Sema nini Digala? Umenipa kazi ujue. Alafu kazi yenyewe sio maandazi. Sema mpaka sasa hivi ujue mimi mkubwa nimefeli. Kutoka na yule mtoto mimi nimemtafuta sana ujue. Nishafosi sana, nishaingia machimbo kibao. Sijamuona mpaka sasa hivi. Mpaka mimi mwenyewe sasa hivi hapa napagawa. Mpaka najiuliza nitakufuata vipi, nitakuja kukuelekeza. Sema dakika za mwisho nimeona poa, haina noma. Sema yule mtoto dharau. Afu yule mtoto tozi tu. Afu sio kumtafuta mazingira haya hapo Uswahilini. Mimi sina kuelekeza hapo kwenye Digala. Mtoto yule pale yule sio muuni. Yule tozi tu bisho mpaka poda tu one time. Mimi sina kuelekeza hapo kwenye Digala.
Texas inamaliza ujue hiyo Shandu. Shandu. We msela kweli. Na mimi najua wewe sio msela dela. We kweli 26. Na kweli nasebenza namba yako. Lakini naona kabisa mbichi boy umejamba vitani. Wewe unanijibu vipi kwamba mshamba hapatikani? Wewe uelewi kwamba mazingira yote yapoje kati ya mimi na wewe boy? Wewe si una jalambo na kikosi kazi. Kwa nini usichukue jalambo ukaniingiza vitani boy? Alafu hapa sasa hivi unanipangilia ndombolo. Mimi nimeenda nimemtafuta sio mbichi boy, umemkosa unamkosaje Kiande? Unanijua? Tumefanya matukio mengi sana hapa sela. Tumekalisha vinege kibao, tumeua watu mwenyewe unajua. Mimi nimetoka majela hapa, mle mtu wote alikuja kunisaidia mbichi boy, nimeishi maisha mabovu ujue. Kiande tu mtoto mdogo tu. Umji wa kwetu sela. Alafu unakuja kunipanga, unasemaje wewe? Shanta tu unashindwa kumzingatia mbichi boy.
Sema nini? Hapo kwenye ujua haina lawama blaza. Unajua? Kwa sababu yule pale unajua nimeshamsaka sana mpaka sasa hivi.
Mbona namba yako esebenzi? Mimi najua kweli ulaula inasebenza, mbona kwako esebenzi? Wewe kweli msela au msela dela? Wewe unajua kabisa yule mama la mama, amna mshamba wote kwenye zeli anaweza kugusa yani. Bora ugusa sehemu yote kuliko kumgusa mama la mama. Unaongea kauli gani sasa? Sikiliza. Hapo mimi simbi singeli yani. Hapo naongea nawe sime ni sela. Iko hivi. Namtaka huyu mshamba. Chukua time. Shamba. Kiande yani mtoto mdogo. Huu mjikaji akatukuta si ndo wazawa. Si ndo madigala, yani si ndo tumezaliwa bonia hii. Mtoto mdogo tu anamletea zese ni mama la mama. Oya mimi nampiga panga na muua. Kuna mbichi boy gani ambaye anajua mimi madhaifu yangu kwenye maisha yangu? Au nyinyi masela mnataka tuchukuliane poa tuumizane? Blaza mimi analeta zeshen kwa mama la mama. Alafu nyinyi raia mnachukulia baridi. Mimi ninapokutuma mdogo wangu kikosi kazi, ingiza majeshi. Wewe unachukulia baridi, unachukulia poa. Kweli zesheni rafiki yangu, sema baridi. Mimi nimeenda jela, hamna hata mshamba mmoja aliyekuja kwenye maisha yangu. Sema nyinyi mnachukulia poa, nitakuja kumpiga mtu panga nitamuua. Serikali itanitafuta mimi.
Chozi, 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 chozi.
Yes, hello. Ndio. Kama nilivyokwambia, nilikwambia kabisa kwangu hakuna kinachoshindikanika, na mpango utaenda vile ambavyo ulivyoniambia na kila kitu kitakuwa sawa. Niachie mimi, wewe ondoa wasiwasi. Ya. Basi poa.
Ehe, Neema, naona umenipigia simu, nataka kuonana na wewe. Niambie shida ni nini?
Mwenzako hali ya mamangu imebadilika. Tunahitajika tumpeleke wala hospitali apate matibabu. Hali yake sio nzuri. Kwa hiyo nimekuja hapa Walau nisaidie pesa kidogo tu kwa kazi ambayo nimefanya dada yangu.
Hivi Neema, hivi unajua kama unachekesha sana eh? Eh? Yaani wewe kila siku umekuwa ni mtu wa kunipanga tu. Mimi Nagwa nitampata leo, nitampata kesho. Kazi yangu nimekupa umeshindwa kuifanya. Leo nakuja eti oh, mama anaumwa, mama sijui ana nini. Kwa hiyo kama mamako anaumwa, eh? Kama mamako anaumwa, kuumwa ni ibada. Si unaelewa? Alafu pia mamako ashakula chumvi sana eh? Mwache tu afe.
Dashani, unasema mamangu afe Dashani? Mbona unakuwa una utu? Mbona una roho ya kibinadamu? Mimi ni kama mdogo wako Dashani. Mamangu lazima afe Dashani. Kweli wewe?
Kufa ni jambo la kawaida na kufa ni ibada pia. Hata wewe pia utakuja utakufa, ila kwa mamako ameshakula sana chumvi. Kwa hiyo nachokuomba, naomba ukaifanye kazi yangu uimalize, na usipomaliza kazi unajua kinachofuata ni kitu gani. Haya dada, naomba utoke.
Sio sawa. Mimi ni kama mdogo wako. Na wewe ndio umenipokea, tumetoka wote mkoani. Dashani wangu unifanyia hivi.
Nenda kaifanye kazi afu utarudi hapa tutakuja kuongea vizuri. Si umeelewa shoga yangu?
Sawa Dashani. Sawa. Sawa nakwambia.
Eti yo mama anaumwa, mama anaumwa. Kazi hujamaliza. Mimi namtaka Nagwa hapa.
Majeraha ameumbiwa binadamu na furaha amepewa binadamu. Wejereo kwangu mie nambulia tu mateso, wejeleo kwangu mie nambulia tu manyanyaso. Chozi, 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 chozi. Kuna mambo mambo kibao, oh, kuna mambo mshangao, oh, oh. Chozi langu mila mnyonge, chozi langu la mwana bonde, chozi langu kutwa mazonge, chozi langu lafanya.
Yaani amebadilika. Simuelewi hata kidogo.
Kwa nini nasema hivyo?
Yaani elewa hivyo tu kuwa amebadilika, lakini sasa mimi na hofu.
Na hofu ya nini tena?
Ehe. Asije bure akatoa siri zetu akaongea mambo yetu. Yaani hicho tu ndio kinachonichanganya. Asije akazungumza kitu chetu. Na kazi inahitaji nikupe.
Ndiyo, ndo maana nipo hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Ah, hayo mbona mambo madogo kwangu. Unanijua sinaga kazi mbovu.
Nakuamini.
Hayo mambo madogo tena kwangu.
Nakuaminia, hauna kazi chafu.
Ah, mambo madogo sana.
Nakuaminia rafiki yangu.
Yaani usijali, hiyo imeisha hiyo.
Ah, hamna shida, nitafurahi pia.
Na yaani nakuhakikishia, niamini, hii kazi ndogo na imeisha.
Hamna jambo baya.
Oh. Sijui hata nianzie wapi rafiki yangu. Ila nahitaji kukuambia kitu. Leo nahitaji kusema kila kitu. Nahitaji kuwa mweupe kama karatasi. Na mengi sana kifuani. Lakini naomba unisamehe sana. Nisamehe rafiki yangu. Kuna kitu hujui. Kuna kitu hujui Aisha. Nataka nikwambie ukweli, labda hata nafsi yangu itakuwa na amani. Hata Mwenyezi Mungu atanisamehe.
Hebu naomba utulie kwanza. Uongee. Yaani sijakuelewa.
Kila kitu kinachoendelea ni kwenye maisha yako. Shani ndo tatizo.
Unasema?
Shani ndo amesababisha.
Yaani Neema sijakuelewa. Yaani kwamba amesababisha nini?
Yaani yeye na kila kitu. Matatizo yote yeye ndo anapanga. Rafiki yangu nisamehe. Mimi nakwambia leo ukweli. Leo nakwambia ukweli rafiki yangu. Nataka nikwambia moyoni. Labda najisikia raha, najisikia amani. Endapo utanisamehe wewe, najua hata Mungu atanisamehe.
Neema naomba uongee.
Iko hivi. Kuhusu ajali. Shani ndo chanzo.
Unasema? Yaani kwamba ni chanzo kivipi sijakuelewa?
Namaanisha yani mpaka unagongwa sio bahati mbaya. Rafiki yangu, ni mpango. Ni mpango wa Shani. Yule Mwarabu mwenye dread.
Unamaanisha nani?
Huyo huyo, sijui ndo Lomi huyo huyo. Ukapata ajali na aliyekugonga ni huyo huyo.
Yaani
Huyo sijui ndo Lomi huyo huyo. Na siku unanikuta pale nyumbani kwa Nagwa. Ule ni mpango. Ni mpango rafiki yangu. Shani ndo amepanga kila kitu.
Kwa hiyo Neema, yale yote ulikuwa unakuja unaniambia ilikuwa ni mipango, si ndio?
Alikuwa
Unakuja unaniambia eti Nagwa si ni mtu mbaya, hafai kuwa na mimi kwenye maisha yangu. Yote ilikuwa ni mipango. Yaani sababu ya yote ilikuwa ni nini? Natamani kujua kwamba niliwakosea kitu gani kwenye maisha yenu mpaka mkaamua mnataka hadi kunitoa uhai.
Nagwa kwa ni mtu wake.
Neema, Neema, sijawahi kukudhania hata siku moja unaweza ukanifanyia unyama kiasi hiki. Kwa ulikuwa unalipwa unatumwa, si ndio?
Nisikilize, yote nimefanya kwa sababu mama yangu ni mgonjwa rafiki yangu. Anatakiwa aende India kutibiwa. Inahitajika milioni milioni 30. Shani kaniambia nifanye vile vitu kwa sababu atalipa matibabu. Milioni 30 ningetoa wapi rafiki yangu, nisamehe.
Kwa hiyo Neema, wewe ulihisi kwamba utakapoutoa uhai wangu mimi uende ukamponyeshe mamako, unaona ni sawa? Wewe unaona ni sawa Neema unachokifanya? Ni kwa nini hata usingetangaza kwenye ma TV huko unaomba msaada kuliko kutaka kuutoa uhai wangu? Kwa kosa lipi ambalo nimekosea mimi?
Hapana. Sikuwa na chaguo na sikuwa na namna ya kupata hela, na unajua mimi hapa kwenye hili jiji sio mwenyeji sana.
Milioni 30 ina thamani kushinda uhai wangu. Neema, ningekufa.
Hospitali. Alibazuri kuletea Shani, nisamehe rafiki yangu. Nisamehe, nilipaswa nikuletee Shani.
Kwa hiyo unataka kutoa uhai wangu wa Neema? Why? Kwa nini? Wewe unajua uko sawa, si ndio?
Hapana, ndio maana nimekuja kuomba excuse, please nisamehe.
Maskini. Kwa nini mlimpa kazi ya Nagwa ubaya? Mlikuwa mnasema mara si ni muuni, si ni mkabaji, si ni mbakaji, si okay, yote hayo ilikuwa sababu ni nini? Yaani kwamba ni mapenzi tu au ni kitu gani? Mlikuwa mnatengeneza kitu gani?
Mimi walinitumia kama chambo.
Kwa nini ukubali Neema? Kwa nini ukubali? Mimi niliwakosea nini? Basi naomba kujua nini? Yaani kosa langu ni nini?
Hapana. Sikuwa na chaguo na sikuwa na namna ya kupata hela, na unajua mimi hapa kwenye hili jiji sio mwenyeji sana. Majuto, hata mamangu pia ameshakufa, nimempoteza hadi mama, hakuna nimeambulia.
Majeraha ameumbiwa binadamu na furaha amepewa binadamu. Wejereo kwangu mie nambulia tu mateso, wejeleo kwangu mie nambulia tu manyanyaso. Chozi, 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 chozi.
Leo umepakumbuka kwako?
Shani, unajua msela kachala, lakini sio kachala msela. Alafu mapenzi sio ya kufosiana. Mapenzi sio ya kuumizana. Ndio maana hata Sagodi aliumba wanawake wawili wawili, wanaume wawili wawili, ndege wawili wawili, tuko pea pea. Sasa sijajua kitu gani ambacho nakihitaji kwenye maisha yangu, kwa sababu sijaona umuhimu wako yani kwangu mpaka muda huu. Sijaona kitu ambacho wewe unajivunia nacho kwangu mpaka muda huu. Sijajua unataka kitu gani nikifanye mpaka muda huu.
Nagwa, mimi nakupenda. Nahitaji turudiane, tuwe kama zamani.
Oh, wow. Wow. Safi sana. Kwa mahaba yapi yani? Kwa mapenzi gani yani? Kitu gani ambacho kinaweza kunifurahisha kwako? Kwa zile drama ambazo ulikuwa unaniletea mimi naishi na wewe pale ghetto. Kwa ile michezo ambayo ulikuwa unanifanyia wakati naishi na wewe ghetto. Wadogo zangu wote walikuwa wananiambia kwamba wewe unanidhalilisha. Alafu mwisho wa siku nakuja kukukuta kwenye mazingira yako unachukulia poa. Wewe unamaindisha sana hela. Wewe unapenda sana hela. Wewe unajua hela inavyotafutwa. Wewe unajua hela wauni wanatafutaje? Unajua kwamba mimi namchinja mtu namtolea mtu mimi namba namba na wadogo zangu tunaenda kuumiza watu juu kwa juu. Unaelewa? Eti unahitaji mapenzi yangu. Unahitaji mahaba yangu. Kwa mahaba gani wewe ambao unaweza kunionyesha?
Kwa maumivu ambayo ulikuwa unanipa msela, nimekukuta geto na mshikaji kichiziboti, alafu tunakuja kuongea tu unanipenda. Ulihisi kwamba kila ambalo nalifanya dunia haiwezi kuelewa, lakini ukweli kwamba mimi najua kwa maumivu ambayo wewe umehitaji kutengeneza, mimi naelewa. Mimi ningeamua kweli kukuonyesha mimi raia na roho mbaya kwako, mimi ningekuchinja ndani. Mimi naenda jela, maisha mabovu, wewe unaelewa Shani. Na kutoa shamba mimi nakuleta Dar es Salaam ujue. Mabichi bora ananiambia wewe huyo mtoto wa kijijini unamleta hapa atakuwa chanjau, akili zake zitakuwa zieleweki. Mimi naona wanangu kama vile malofa dogo zangu na watupa bichi, mimi nakubali kuishi na wewe kidigitali. Una tambo mama mtu, mimi namchukulia mtu lodi na kuagizia mama mtu hapo unasema. Kulala mimi nalala unajua yani hamna sema mambo mimi naweza nikafunga nikaenda kweli kulala kichizibote, lakini mimi nalala macho juu macho kodo. Alafu unachukulia poa eti msela mimi sina hela eti.
Nagwa, mimi nimefanya hayo yote. Nimefanya hayo yote kwa sababu tu nakupenda Nagwa. Hamna mtu mwingine yoyote ambaye nimetokea kumpenda kama ambavyo nakupenda wewe. Na mimi kuyafanya hayo yote ambayo unayosema sikuyafanya kwa kukusudia. Nagwa, hebu jifikirie. Angalia wewe kazi yako ambayo unayoifanya mpaka tule unaenda huko unaiba, unakaba Nagwa, ndio urudi nyumbani tu tupate kula. Nagwa, hebu angalia kipindi ambacho wewe umeenda jela, mimi nilikuwa naishije? Nikaishije mimi kama sio kwenda kutafuta sehemu ya mwanaume ambaye anaweza kanipatia hata pesa ili niweze kusurvive hapa.
Mapenzi yangu kwako yalishakufa. Au kuwa mwanamke ambaye unaweza kuvumilia shida yangu, au kuwa mwanamke ambaye unaweza kuvumilia madhaifu yangu. Unajua wazi kabisa mimi nimeumia msela kwa sababu yako. Everything na kuzingatia. Hakuna hata mshamba mmoja alikuwa anajua kwa mimi naishi maisha mabovu huko. Hakuna hata kinega mmoja alikuwa anajua kwamba mimi naishije na wewe. Lakini wewe kwa sababu ya vidusko vichenji umechukulia baridi. Shani, unaweza kuniambia Romi ni nani?
Sema! Romi.
Sada!
Majeraha ameumbiwa binadamu na furaha amepewa binadamu. Wejereo kwangu mie nambulia tu mateso, wejeleo kwangu mie nambulia tu manyanyaso. Chozi, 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 chozi.